Wile.
5 jumlisha 5 ngapi?
Simba kijumlisha zile za Kongo na Waarabu au
Da. Hebu kuwa serious basi. 5 jumlisha 5 ngapi?
sasa 5 jumlisha 5 za Kongo na Waarabu wale ahari ngapi? 10.
Hebu kuwa serious basi. Mbona muda wote unaleta masiala? 7 mara 2 ngapi?
Hiyo sijui mpaka waje hapa Wakongo na Waarabu ndo tupate jibu kamili.
100.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa Yanga, wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5 eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia mkuu wa mkoa.
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema we nini? Mjomba, mjomba wangu Stani.
Nakusikia Bwakila.
Mimi bwana kunywa maji leo
Hebu acha ujinga wako wewe.
kidogo, sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, ujuaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa mimi si uniache nimalizie utoto wangu.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Bwakila
Baba,
amkia sio kitu wawa. Wewe namba hiyo unaijua?
namba nini? Mimi nasikiza sauti. Sauti yako ndo naijua. Mimi na shida na namba ya mtu.
Namba ya Marekani hiyo. Mjomba wako amekwambia kama niko Marekani.
Msambo.
Afu ujinga wako ndio hivyo hivyo na felifeli shule. Wewe nakwambia niko Marekani, unataka tena uweke lini? Wewe ushai kuona namba hiyo tokea uzaliwe?
Namba gani bwana hiyo? Namba ya mzee Samiru naijua.
Niko Marekani na siku ya 5 si siku ya 7.
We Marekani usahau siku. Kwani upo Matombo?
9.7 EFM Zanzibar.
Bwakila,
Anko.
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaocha. Ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.
Bwakila,
Anko.
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaocha. Ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga, sio kimpira, labda mfunge Ramadhani. Baba, baba we, shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Bwakila. Nakusikia. Simba. Bega ni mchango.
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
Nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kesho kutwa kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.
103.
Na 8.9 EFM Tanga.
Baba we,
Bwakila.
Sasa wewe unaishi Marekani, mama vipi huko maisha yake sielewi.
Kwani vipi, mbona unaniuliza maswali magumu?
Maisha ya mama vipi? Wewe unaishi huko, yeye anakaa peke yake na wewe unakaa peke yako, huyo mchukue.
Wewe unafikiri Marekani huku mtu unakuja kuja tu. Kipaji kuja huku. Uona kipaji.
Mbona yule mama nakufa, upo juu utakuwa juu milele. Mbona anatembea nchi za watu na juzi katoka Marekani? Ana kipaji gani yule?
Ana kipaji yule.
Ana kipaji gani?
Uone anavyokunywa mipombe imemta.
Kwa hiyo na wewe mipombe ndio ile kupeleka huko.
Shika adabu yako.
We, acha kupande kirudi nyumbani.
Nukta 7 EFM Zanzibar.
Bwakila,
Imwana wanake mwana mkulu idike. Naam.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani? Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huyo.
Yes.
Katusaidia nchi yetu huyo.
Sana.
Kichwa sana. Afu unajua kali soma Uganda Makerere.
Najua ndio, ila amefariki mwaka gani?
Oyo. Shida yako nyingine kula usiku mjomba. Unajua Mwalimu Nyerere
Aha.
baba wa taifa huyo.
Ndiyo, amefariki mwaka gani?
Oh, jambo unakurupuka haraka haraka sasa mjomba.
Amefariki mwaka gani?
Haraka za nini? Nisije kukujibu mwaka alifariki Kawawa nikasema kafariki Mwalimu Nyerere. Hebu tulia. Mjomba,
Anko Bwakila,
una namba ya baba yake na Abdalla Ismaili Dula?
ninayo wewe ya nini?
Mpigie baba yake na Abdalla kesho pepa, aongee na mwanae. Walimu watupangue watakavyotupangua, lakini mimi na yeye tujitahidi tukae dawati moja.
Una lolote unataka umwigie mwenzio majibu yake.
Mimi ni mwige Dula. Astaghfirullah. Wakati Dula mwenyewe ana pesti na kukopi kwenye kunani zangu akili zangu.
Sasa kama anakukopi wewe, si umkwepe mkae tofauti.
Wewe shida yako ni mibuyu. Tuanze kuchapa na bakola. Mimi nishachoka kupigwa pigwa bwana.
Yaani hivi stori zinazovuma vuma hizi zina ukweli au kuna ufigisu figisu?
Niambie Mkude. Stori gani?
Mtu huyu aliokosewa operation ya kichwa
Kweli, alafu kalipwa rafiki yangu.
kalipwa kweli? Kumbe
Kapeleka kesi mahakamani, basi wamemlipa 1.1 bilioni.
Mungu, hey, huyo sikatoka kimaisha sasa.
Ah, huyo ndo basi tena.
We Stani, madokta walomfanyia operation una mawasiliano nao walomkosea?
Ah. We mawasiliano nao ya nini?
Ah, wewe hebu tumiaga kujiongeza kwenye natural akili. Una namba zao?
Sina.
Hospitali aloenda hadi akakosea hospitali gani?
Hospitali ya nini sasa?
Hapo unaonekana hujui maisha Stani. Basi bana, ngoja nikagugo. Halo.
Niambie.
Bakola Stani.
Niambie Mkude.
Frame maeneo ya Kariakoo unaweza kupata frame kwa bei gani?
We frame ya nini?
Frame ya nini? Ah, nataka nikodishe tu niliachege wazi tulikae hivi.
Wewe una akili kweli?
Wewe nikuulize, una akili? Nakuuliza frame unaniuliza frame ya nini?
Unataka kufanyia biashara?
Kwani frame ya kufanyia biashara?
Sasa je?
Sasa kwa nini uliniuliza frame ya nini?
Silikuwa nataka kujua.
Nataka nijenge uwanja mpira.
EFM Mwanza.
Mjomba Stani,
Bwakila,
baadaye nikimaliza shule nikiwa mkubwa mkubwa huko nataka kuja kuwa mfugaji.
wazo zuri sana. Alafu ufugaji una hela
Ufugaji kumbe una hela?
sana.
Alo, kumbe nimewaza wazo zuri sana.
Alafu sasa na jamaa yangu mmoja huyo, yeye amesomea masuala ya ufugaji. Sasa utakapomaliza shule ukitaka kuanza jambo hilo tu, mimi nitakuunganisha naye. Ila sijui wewe ulipanga kufuga ufugaji wa wanyama gani?
Wanyama? Wanyama kivipi?
Wewe si umesema unataka kuja kwa mfugaji?
Sio wanyama nawe ya.
Kumbe.
Nataka nije kufuga minywele kabomale niwe na mirasta.
Alafu ukishamaliza shule ukakae kwa babako mjinga wewe.